Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Infoz Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Niseme tu asante kwa kuwa mwanafamilia, kwa kulike, kucomment, lakini pia kusambaza linki kwa watu mbalimbali ili waweze kufikiwa na zile dondoo mbalimbali ambazo zinaendelea kujitokeza kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na zile taarifa kubwa ambazo zinaendelea kuripotiwa kupitia maeneo mbalimbali. Bana, siku ya leo moja ya taarifa ambayo imekuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii ni taarifa ya kutekwa kwa moja wa kada wa chama cha ACT Wazalendo, ambapo tukio hilo limetokea katika stendi ya mabasi ya Magufuli ambayo inapatikana mitaa ya Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, ambapo tukio hilo hapo limeweza kujitokeza majira ya saa 11 kamili alfajiri, ambapo tunafahamu kada huyo hapo alikuwa anatoka kule mkoani Kigoma, ambapo alikuwa na mmoja kati ya viongozi ambao walijihusisha katika zile kampeni za wagombea mbalimbali ambao zilikuwa zikifanywa katika mkoa wa Kigoma. Sasa mapema leo akiwa safarini kupitia usafiri wa basi la Saratoga alifika maeneo ya Mbezi Luis na tukio hilo hapo liliweza kujitokeza maeneo hayo hapo, kutekwa na watu wasiojulikana na kuchukuliwa kupakiwa kwenye gari aina ya Land Cruiser ambaye namba zake za usajili tayari zimeshatangazwa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na T namba 249 CMV iliyomteka Nondo, mmiliki ni Deo Beda. Kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe amesema gari namba T 249 CMV inayotajwa na jeshi la polisi kuwa imetumika na watekaji kumteka mwenyekiti wa ngome ya vijana taifa wa ACT Wazalendo Abduli Nondo inamilikiwa na mtu anaitwa Deogratias Beda Minja. Zitto amesema tunataka Abduli Nondo aachiwe mara moja akiwa mzima wa afya. Tafadhali sana, gari inayodaiwa parking na tumejua kila mahala gari hiyo inapaki. Mwacheni Nondo haraka iwezekanavyo. Alafu akaweka neno fulani hivi la tusi kupitia hii taarifa ambayo Zitto Zuberi Kabwe ameweza kuituma. Jeshi la polisi limesema leo Desemba 1 mwaka 2024 majira ya saa 11 kamili alfajiri katika eneo la stendi ya Magufuli Mbezi Luis jijini Dar es Salaam, kuna mtu mmoja mwanaume amekamatwa kwa nguvu na kuchukuliwa na watu waliokuwa wanatumia gari lenye usajili wa namba T 249 CMV aina ya Land Cruiser rangi nyeupe, na kwamba ilielezwa na mashuhuda kuwa katika purukushani za ukamataji begi dogo lilidondoshwa na baadhi ya vitu vilivyokuwemo vimetambuliwa ni vya Abduli Omari Nondo. Msemaji wa polisi David Misime amesema ufuatiliaji wa tukio hilo ulianza mara tu baada ya kupokelewa kwa taarifa hiyo polisi na jarida ambalo limeweza kufunguliwa. Bana, hii ni taarifa kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na hapa ni aliyekuwa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ambaye naye pia ni mwanachama chama hicho hapo ameweza kuzungumza na kudai kwamba mwenye gari ambayo inatajwa namba za usajili akamtaja na jina lake kutokana na jinsi ambavyo yeye ana uhakika na kitu ambacho ameweza kukizungumza. Lakini pia akataka jeshi la polisi kwamba Abduli Nondo aweze kupatikana akiwa mzima wa afya tena haraka mara moja. Na kwa upande wa jeshi la polisi tunafahamu taarifa hizi hapa anaendelea kuzifanyia kazi na kubaini kwamba ni kina nani ambao waliweza kumchukua Abduli Nondo na kuondoka naye kupitia ili tukio ambalo limeweza kujitokeza maeneo Mbezi Luis jijini Dar es Salaam katika stendi ya mabasi ya Magufuli. Bana, hii ni moja ya tukio ambalo limezua taharuki kupitia mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wamekuwa wakilizungumzia katika pande tofauti tofauti, lakini wengi wakilaani vikali kuhusiana na haya matukio ambayo yamekuwa yakiripotiwa mara kwa mara kwa viongozi mbalimbali kutekwa nyara, lakini pia watu mbalimbali kutekwa nyara. Lakini ukiachilia mbali, kuna wale ambao wanakutwa wamefariki, lakini kuna wale ambao wanakutwa ni wazima wa afya. Endelea kuwa na sisi kupitia Gangana Infoz Channel ili tukusogezee mengi ambayo yatakuwa yakiendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Kila siku nipo hapa. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizman, na kuweka safi kabisa.